Shirika la Mikono Yetu kwa zaidi ya miaka 6 tumekuwa tukifanya kazi katika eneo hili la Kahumulo katika miradi mbalimbali ili kuwaweza kuwasaidia kuwainua wanawake kiuchumi. Tumekuwa na miradi ya kuwajengea uwezo, tumekuwa na miradi ya ujasiriamali, lakini pia tumekuwa na miradi ya kuwasaidia ili waweze yani kama waweze kukuza kipato chao katika michezo yao ile ya kuweka na kukopa ambayo kwa lugha rahisi huku wanaita ifogongo. Mwaka huu pia tuliweza kupata funds kupitia shirika la GGF, Global Green Grant Funds, ambao wametusaidia kuendeleza mradi wetu wa biogas, na mwaka huu tulikuwa tuna upgrade kwa kuongeza uwezo wa biogas ambao tunayozalisha, lakini pia kununua ng'ombe ambao wanatusaidia kwa ajili ya kinyesi kwenda kwenye biogas, lakini pia ng'ombe kwa ajili ya maziwa kiwandani, kwa sababu tuna kiwanda kidogo cha kusindika vyakula, na haya maziwa tunategemea tutakapoanza kukamua itasaidia kuongeza ule mnyororo wa thamani, kutengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na maziwa ambazo zitatoka katika eneo hili. Labda kwa ujumla naweza kusema kwamba uwepo wa biogas unasaidia kwa kina mama kupunguza ule muda wa wao kufanya shughuli zao, kwa sababu inachukua muda mfupi wa kuchemsha maziwa na kuyasindika. Lakini pia tunatarajia kama tutafanikiwa, tunatarajia kujaribu kuvuna biogas ambayo ili iweze kutumika kwenye nyumba za kina mama ambao ni wanachama wa tuseme ambao wako kwenye vikundi, ili waweze kutumia na hivyo kupunguza matumizi ya kuni na hivyo kusaidia katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Kazi tunazozifanya hapa, tunazo kazi nne. Kazi ya kwanza tunasindika maziwa, tunatengeneza waini, tunatengeneza spinach, pia tunasindika mboga za majani. Miradi yetu pale nje tunao mtambo wa biogas ambao unatusaidia kazi mbalimbali za hapa kiwandani, kuchemsha maziwa, kuchemsha waini, pia kupika vyakula vya wale wanaofanya kazi pale kiwandani kwa siku hiyo. Maana utakuwa huna muda wa kwenda nyumbani tena, huko kiwandani kwa ajili ya majukumu ya pale. Pia tunaoka mikate, huo mtambo pia unatusaidia kwa ajili ya kuoka mikate. Tunapoza maziwa hapa, baada ya masaa 6 unayapeleka kwa wateja, na maziwa nayoyaongelea ndo haya hapa. Kiwanda hiki kinatusaidia kusomesha watoto, kujipatia kipato katika familia, na tumepata ujuzi mzuri wa kuendeleza ujasiriamali katika jamii. Maana awali hatukuwa tunalijua hili. Msaada tuliupata kutoka shirika la Mikono Yetu, tulienda SIDO tukapata mafunzo ambayo umeyaona hapa. Ule mtambo unatusaidia uchafuzi wa mazingira. Sasa hivi tuko kwenye utandawazi, usikate mti. Unatusaidia kuzuia kuchafua mazingira, pia kutupunguzia ukali wa kutoka hapa kwenda sehemu mbalimbali kwenda kuokota kuni.
Ikumbuke pia inawezekana kati ya hao watu 100 akapatikana pia mtu mmoja ambaye ataanzisha usambazaji wa nishati safi hapa kijijini. Hapa hamna mtu anasambaza gesi, hamna mtu anasambaza majiko banifu, hamna mtu anasambaza kuni smart hizo za nishati safi wala hizi teknolojia zingine. So hii pia ni fursa kwa waliopo hapa na hususan hawa 100 ili waweze kuingia moja kwa moja katika kuaddress swala la upatikanaji wa nishati safi.
Ukweli ni kwamba mimi nilivutiwa kuingia katika mafunzo ya ujasiriamali kwa sababu moja. Nilikuwa nikijijua kwamba mimi ni mjasiriamali, kumbe sio mjasiriamali, bali nilikuwa mfanyabiashara mdogo kabisa yule wa chini wa genge. Lakini nikataka nipanue wigo kutoka kwenye genge niingie kwenye ujasiriamali ili niwe mbunifu wa kuweza kufanya vitu, yani kuvibadilisha, mfano mazao yakawa chakula endelevu au mazao yakawa vinywaji.
Naitwa Jennifer Victor Okololo. Ninatokea kikundi cha Nyamabano Center Mikono Yetu. Mimi ni mjasiriamali na fani yangu ni utengenezaji wa mikate.
Mwanzoni nilikuwa na biashara ndogo ndogo ambazo nilikuwa nazifanya, lakini ndani ya zile biashara zilikuwa hazileti kipato kizuri. Nikapata fursa katika kiwanda cha Mikono Yetu. Baada ya kuingia mle, kapata fursa ya kwenda kujifunza mikate. Tukaenda kwenye mafunzo, tulikuwa watu wawili, mimi pamoja na mwenzangu anaitwa Angel Atanazi. Tukajifunza kule mikate, lakini pia tulijifunza vitu vingi, mpaka hata keki, pizza tulijifunza. Na baada ya kutoka kule tumeshapata elimu ya ujasiriamali, kipato kilianza kuongezeka.